Kwenye moja kati ya ngoma za mtu mzima Lunya aka Mbuzi, ana moja kati ya mstari ambao anakuambia kwamba tamba pande zako, pande zetu hautambi. Hii kauli wapelekea washikaji zako ambao wanafanya game ya muziki kutoka pande za Nigeria. It doesn't matter majina makubwa kiasi gani unayafahamu, let's say Burna Boy, Wizkid ama mtu mzima Davido, lakini ukidondosha kwenye wafuasi ambao wanao pale mjini YouTube, ukijaribu kulinganisha na baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania, utabaki kusema damn, hii inakuwaje mzee? Rahisi sana. Mfano mtu mzima kama Diamond Platnumz ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 9 plus na anaelekea milioni 10, lakini upande wa Nigeria mtu mzima Burna Boy ndo ambaye anashikilia record ya kuwa msanii wa kwanza kutoka nchini humo akiwa na subscribers milioni 5 pekee kwenye channel yake ya YouTube, na ni hatua ambayo inaashiria umaarufu wake mkubwa kwenye jukwaa hilo na kuthibitisha nafasi yake kama mmoja kati ya wasanii wakubwa zaidi barani Afrika na duniani in general. Na muziki wake of course umekuwa unavutia mamilioni ya mashabiki, umetoka nje ya mipaka ya Nigeria na kumletea mafanikio makubwa na tuzo mbalimbali pamoja na shows nyingi ambazo anazifanya Marekani na barani Ulaya pia. So Burna Boy ambaye anafanya mawe makali kama vile Ye, kuna Last Last, kuna On The Low na anafanya fresh na albamu yake ya Love Damini, amekuwa mstari wa mbele kupeleka muziki wa Afrika kwenye majukwaa ya kimataifa na huku akipokea tuzo mbalimbali za kimataifa ikiwemo Grammy. Na kitendo cha yeye kufikisha subscribers milioni 5 kwenye jukwaa la YouTube amejiimarisha zaidi kama utambulisho wa kisasa wa muziki wa Afrika. Nataka nikufahamishe baadhi ya wasanii ambao wanafanya poa Nigeria wakiwa na subscribers wengi. Burna Boy nafasi ya kwanza na subscribers milioni 5, na anafuata mtu mzima Rema akiwa na subscribers milioni 4.4, Davido nafasi ya tatu akiwa na wafuasi milioni 4.1 na CKay anafuata kwenye nafasi ya 4 akiwa na wafuasi milioni 4. Mr Flavour anafuata akiwa na watu milioni 3.4, lakini pia Kizz Daniel nafasi ya sita na subscribers milioni 3.1. Wizkid Ayo anafuata kwenye nafasi ya saba akiwa na subscribers milioni 3.1. P Square wanakaa kwenye nafasi ya nane wakiwa na subscribers milioni 2.5. Yemi Alade, mwanadada pekee ambaye ametokea hapo anafanya muziki wa kidunia, anakaa kwenye nafasi ya tisa akiwa na subscribers milioni 2.4, na nafasi ya 10 anakaa Sinach ambaye anafanya muziki wa gospel akiwa na subscribers milioni 2.3. So hiyo ndio top 10 ya wasanii wa Nigeria ambao wana subscribers wengi, na hao washikaji of course wamefanikiwa kuvutia mashabiki hadi nje ya bara la Afrika, na wamekuwa wakitumia jukwaa la YouTube kufikia mashabiki wengi zaidi duniani na hasa kupitia video na ubunifu ngoma zao pia ambazo wanazidi kuzitoa. Kwa orodha hiyo hapa Bongo nimekujuza wafike hata kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu top wao ni Burna Boy na subscribers milioni 5, na kufika kwa mtu mzima Platnumz inabidi aidouble, yani ajipige mara mbili kwenye hao ambalo nao, kwa maana afike subscribers milioni 9 plus hadi 10 ndo ambapo anaweza kuchuana na mtu mzima Diamond Platnumz. Damn, Bongo Flava to the world. What's your take? Alachobo mita kuja kusema nayo.